إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. Tupo bado kwenye sura ya 4, Suratun Nisa, na leo tunaondokea kwenye aya yake ya 36. Aya tulizomalizia zilikuwa zinazungumzia maisha mazuri katika familia baina ya mume na mke na hatua za kuchukua panapotokezea kutokufahamiana, ili hatua hizo zipelekee kurejesha usalama na ustawi wa ndoa na maelewano. Aya inayofuata Allah anatusisitizia kwamba yote maagizo hayo, ingawaje yanaonekana madogo madogo, kuambiwa wewe kaa hivi na mkeo, wewe mke una haki za mume wako juu yako zitekeleze, na mume una haki za mkeo. Naona kama masala madogo madogo, lakini Allah anasema hayo ndo ibada. Mpo duniani, lengo ni kumwabudu aliyewaleta duniani. Hayo kawapangia ndo ibada zenyewe. Mistake yoyote mtakayofanya, uzembe wowote mtakaofanya kwenye anga hizo, mnaharibu ibada. Kwa hiyo aya hii inasema, ukiunganisha na hizo, waabudu llaha, enyi waja, kaeni kwenye uhusika, kwenye nafasi yenu, ishini maisha ya ibada, mumtumikie Mola wenu. Maana ibada ni utumishi, social service. Yale mazingira ya maisha yetu ya kawaida tunatakiwa tuyaweke katika mfumo wa ibada. Kila unachokifanya uwe unafanya ili Allah aridhike. Kwa hiyo kukaa maisha yako baina yako na mkeo, mahusiano na miamala ya kibiashara, mikataba ya watu binafsi au ya kimataifa, dhamana za uongozi na mambo mengine, yote yafanywe kwa ule utaratibu ambao Allah anautaka, ndio yanakuwa ibada, yanadhaminiwa na mtakwenda kulipwa. Mtakapoyafanya yote hayo nje ya utaratibu wa kiibada, hayana thamani na mtakosa cha kwenda kulipwa mbele ya Allah mkirudi. Ndio maana yake, ishini maisha ya ibada. Waabudu llaha wala tushiriku bihi shay'a, na enyi watu muabudieni Allah, na katika kuabudu kwenu msimshirikishe Allah na chochote. Yale Allah afanyiwe Allah mwenyewe peke yake. Usifanye lolote kwa ajili ya fulani, kwa ajili ya ilani. Lolote fanya kwa ajili ya Allah. Hata kutoa senti 10 ya pipi kumgaia mtoto zawadi ya furahi, Basi unainuia ni sadaka, sema unfiquhu fi sabilillah, nampa mtoto huyu wafurahi kwa kutaka radhi ya Allah. Umeabudu, ulichotoa ni sadaka. Kama haikuwa sadaka itakuwa ni msaada wa kibinadamu au ofa au vinginevyo utakavyoita, umeitoa tu kwenye mfumo wa ibada. Lakini kila second, kila kitendo anachofanya mtu kwenye second za maisha yake kinaweza kikawa cha kheri na Allah akaridhika nacho. Waabudullaha, na muabudieni Allah, wala tushiriku bihi shay'a, na katika kumwabudu kwenu musimshirikishe na chochote. Wabilwalidaini ihsana, Allah mnamwabudu, wazazi wawili hamtakiwi muabudu, muwafanyie ihsani tu, kama ilivyo waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Allah ameamua suala la ibada asifanyiwe yoyote ila yeye. Wabilwalidaini ihsana, hawa wazazi wenu msiwaabudu, wafanyieni wema tu, kwa sababu nyie mmekuja duniani kwa kupitia wao. Kwa hiyo wafanyieni wema kadiri iwezekanavyo. Hapa iko hivyo, waabudullaha wala tushiriku bihi shay'a, mpo kwa ajili ya ibada, kwa hiyo muabudieni Allah wala msimshirikishe na chochote. Wabilwalidaini, ama kwa kesi ya wazazi wenu wawili, baba na mama, ihsanan, hawa mukae nao kwa wema, mfanye ihsani kadiri iwezekanavyo. Lakini ihsani hiyo kwa wazazi wawili ina kiwango kikubwa, ila nayo isiishie kwa wazazi wawili. Wabidhil qurba, muwe watu wema kwa ndugu zenu wa karibu pia kwenye familia. Waliyatama, pia muwe watu wema kwa watoto mayatima ambao wameondokewa na wazazi wao wakiwa wadogo. Inasisitizwa kama ilivyosisitizwa huko nyuma. Walmasakini, pia mnatakiwa muwe wema kwa watu maskini, yani kila mtu awe ni mlaini mpole kwa watu maskini. Waljari dhil qurba waljari ljunubi wasahibi biljambi, muwe watu wema pia kwa ndugu zenu walio na ujirani wa nasabu. Jari dhil qurba ni jirani ambaye pia ni ndugu yako kwenye nasabu. Waljari ljunubi, na jirani mliyepakana ubavu, nyumba yangu na yake ziko jirani, jirani yako wa karibu kwenye makazi, maskani na mambo mengine. Wasahibi biljambi, uwe ni mtu mwenye kufanya ihsani kumfanyia sahibu wako muliyepeana ubavu. Sahibu biljambi, sahibu wako uliyesuhubiana naye karibu. Wabni sabili, pia ufanye wema kwa mtu mpita njia. Wama malakat aimanukum, munatakiwa muwe watu wema pia kwa wale ambao mikono yenu ya kuume imewamiliki. Yule uliyemmiliki, Allah anakwambia umfanyie ihsani. Kama kila mtu atayafahamu haya akayatekeleza, dunia mbona inakuwa tamu, amani tupu inatawala na watu watapendana pamoja na tofauti yao ya hadhi, vipato na mambo mengine. Lakini mtu mkubwa kuonyesha unyenyekevu kwa mtu mdogo inaleta aina yake ya haiba. Anasema huyu mzee ananiheshimu, mzee ananijali. Atakupenda na atakuwa mlinzi wako hata wakati wa shari, hatokubali likufike baya. Lakini wapi, haya ni maneno yameandikwa na kuna watu wanayapitia, wanasoma, wakisha wanayaacha hapo hapo, hayajatiwa kwenye utekelezaji bado. Inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah imemalizia kwa onyo, hakika Allah hampendi mtu yoyote ambaye ni mwenye gogi, anajivuna, anapenda kujifaharisha, anapenda atengeneze tofauti. Mimi niko juu, lazima niwe tofauti na walioko chini. Inna Allaha, hakika Allah, la yuhibbu, hampendi, man, yoyote ambaye kana mukhtalan fakhura, tabia yake ni mtu mwenye gogi anayejifakharisha.
Tunaondokea kwenye aya hiyo, waabudu llaha wala tushiriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Aya ya 36 sura ya 4. Waabudu llaha wala tushiriku bihi shay'a, na kaeni kwenye uhusika, nafasi yenu nyinyi ni watumwa au watumishi, mumtumikie Bwana wenu Allah bila ya kumshirikisha na chochote. Usifanye kitu ukasema nafanya kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya fulani. Kitu ukikipa dual address, Allah yeye anakikataa. Yaani nafanya kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya fulani, Allah yeye huwa anajitoa. Sasa sema Ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, ana aghna shurakai ani shirki, mimi Mola wenu ni mkwasi, nimeepukana kabisa na suala la shirikisho, mambo ya ushirika sitaki. Faman amila amalan, kwa hivyo yoyote kati yenu atakayefanya amali yake, hata kama anafanya kwa ajili ya Allah, amila amalan, mtu kafanya amali yake, ashraka fihi ghairi, akamhusisha kwenye kazi hiyo au amali hiyo mwingine nisiyokuwa mimi. Yani anafanya kwa ajili ya Allah na anafanya kwa ajili ya mwingine. Ushawakusudia wawili. Amali yako hiyo kuna malengo mawili au matatu, manne, matano. Kadiri ukichanganya washirika ndo unamuudhi Allah zaidi. Kwa hiyo nasema mwenye kufanya amali yake halafu wakati anafanya nia yake ni kuwaridhisha zaidi yangu mimi, taraktuhu wa shirkahu, mimi najitoa, ninamuacha huyo mfanyaji na kazi yake, namuachia huyo aliyemshirikisha na mimi. Umefanya kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya mwingine, Allah yeye anajitoa kwenye amali hiyo, haitazami, haihifadhi, anamuachia huyo mwingine. Kama kuna manufaa utayapata, utayapata kwa huyo mwingine. Yeye Allah kajitoa, hunufaiki na kazi hiyo ambayo umewachanganya wahusika wawili. Dual address. Umeainisha barua yangu hii ifike kwa fulani na kwa fulani. Sasa yeye Allah kama umemhusisha katika yeye na fulani, yeye anajitoa. Taraktuhu wa shirkahu, nitamwacha yeye na huyo aliyemshirikisha na mimi. Kwa hiyo hapo usitegemee thawabu wala usitegemee ridhaa yake, hatoridhika na hakulipi. Waabudu llaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana, yani waabudu llaha wahdahu, enyi watu muabudieni Allah peke yake, waazimuhu, na mumtukuze yeye peke yake. Mesoma hapa hadithi al-Qudsi, alkibriyau ridai wal azamatu izari. Kibri ni kama nguo ya Allah ya juu na azama ukubwa ni kama nguo yake ya chini. Faman nazaani wahidan minhuma, atakayenipokonya moja kati ya hizo nguo zangu mbili, qadhaftuhu fi nari, huyo nimeshamrembea motoni tayari, kabla hajafika motoni keshaingia motoni. Yani hayo yatakuwa ndiyo matokeo yake. Kwa hiyo waabudu llaha wahdahu, muabudieni Allah peke yake. Waazimuhu, na yeye ndo azimu, muadhimisheni. Kama ni ukubwa uheshimiwa, yeye ndo mkubwa na muheshimiwa. Msije mkafanya jambo kwa kuridhisha wengine, wakubwa wengine, jambo ambalo wakiridhika hao wakubwa, yeye Allah anakasirika. Itakuwa nyinyi ndo mmepoteza, yeye hamjamdhuru kitu, lakini mmemkera, akasirika. Muabudieni peke yake na mumuadhimishe yeye peke yake.
Hili ni agizo kwa watu wote, binadamu wote, vyovyote walivyo na kwa nafasi zao na vyeo vyao, manazili zao, wote mbele ya Allah ni wataabadi na muabudiwa ni Allah peke yake. Nyote mukae kwenye makamo ya ibada, mumuabudu Mola wenu na msimshirikishe na chochote au na yoyote. Wala tushiriku bihi shay'a, wala msimshirikishe Allah na kitu chochote. Minal ashiyai, miongoni mwa vitu vinavyopatikana duniani. Allah msimshirikishe na chochote katika vitu vinavyopatikana kwenye dunia yenu hii, sanaman au ghaira, iwe ni sanamu au chengine kisichokuwa sanamu. Sasa physically ibada ya masanamu haipo, ingawaje ipo indirectly inafanyika, lakini si kama vile ambavyo watu wanakwenda kwenye sanamu wakapiga magoti, wakaomba dua, wakanyenyekea, wakatoa sadaka kulipa sanamu. Sasa hivi hiyo haipo, lakini watu wanayafanya kama hayo, aidha kwa kufanyiana wenyewe binadamu kwa binadamu, au watu wanaweza wakayafanya hayo kuwafanyia majini. Ana shida zake, anakwenda zake mahala fulani, akaongea na mabwana wakubwa, akatoa sadaka yake, akaomba haja zake, anaomba viumbe. Haja ambayo alikuwa aombwe muumba, anakwenda kuombwa kiumbe. Kwa hiyo Allah anasema masala ya ibada aabudiwe peke yake, wala asishirikishwe na chochote, hivyo akiabudiwa. Wala tushiriku bihi shay'a, wala musimshirikishe yeye Allah na chochote, iwe sanamu, iwe mtu, iwe jini, iwe chenginecho. Hapendi Allah au hataki ashirikishwe. Wa bilwalidaini ihsana, bimaana wastausu bilwalidaini birran wa in'aman wa ihsanan wa ikrama. Na kama binadamu, istausu, usianeni, yani ili suala liwe linahamasishwa miongoni mwenu. Wastausu, na muhusiane, bilwalidaini, kuhusu wazazi wenu wawili. Kila mmoja atakapomuona mwenzake kwenye haki za wazazi wawili anazembea, ambusti kidogo, ampe nasaha kiasi cha kutosha, amuhusie, bwana, unaregea kwenye majukumu yako ya msingi ya awali. Pengine maharibiko yanayokukuta na shida nyingine ni kwa sababu hiyo, rudi. Usianeni bilwalidaini, kwenye haki za wazazi wawili, birran, muhusiane kuwafanyia wema. Albirru ni wema wa aina yoyote. Wa inaman, na watoto mliozaliwa muhusiane kuwajalia wazazi wenu manufaa, neema, muwaneemeshe. Walihangaika nanyi mlipokuwa wadogo kwa kiasi cha uwezo wao, na nyinyi mkeshakuwa wakubwa muhangaike kwa ajili yao kwa kiasi cha uwezo wenu. Inaman ni kujalia au kufanya mazingira ya kuhakikisha wazazi wako wako kwenye utulivu wa maisha, neema ulizonazo wanufaike nazo wazazi wawili. Wa ihsanan, na muwafanyie ihsani, ndo kama ilivyo kwenye aya wabil walidaini ihsanan. Ihsani ni neno mjumuiko, kila aina ya wema unaingia kwenye ihsani. Wa ikraman, na muwatukuze, muwape heshima yao. Kila mtoto awe na mwenye heshima kwa wazazi wake. Lakini haya masala ya ihsani hayaishii kwa wazazi wawili. Wabidhil qurba, muwe na ihsani kwa ndugu zenu wa karibu kwenye nasabu. Waliyatama, muwe na ihsani kwa watoto mayatima, nao muwafanyie ihsani. Walmasakin, pia mufanye ihsani kwa watu masikini, hata kama si jamaa zenu. Muwe na ihsani, utu wema, muwajali kwa ajili ya Allah. Waljari aljunubi waljari dhil qurba, muwe na wema kwa ndugu, kwa majirani ambao wana undugu nanyi, majirani wenye ukaribu nanyi. Waljari aljunubi, na wale majirani ambao mmepeana ubavu, majirani wa makazi.
Wasahibi biljambi, na mtu uliyesuhubiana naye japo kwenye daladala mmekaa siti moja, huyo ndo anakuwa sahibu biljambi. Kama kuna suala la wema wa chochote unaohitajika kwenye safari yenu, jirani yako wa karibu ni yule uliokaa naye, anufaike na weye katika kukaa naye, na weye unufaike na yeye. Maana ni agizo kwa watu wote, kila mmoja awe ni mtu mwema kadiri iwezekanavyo, mwenye manufaa kwa mwenzake. Kwa hiyo tendeni ihsani kwenye anga zote hizo. Wasahibi biljambi, na yule sahibu wako mliyepakana ubavu. Wabni sabili, na mtu ambaye ni msafiri kaharibikiwa na safari zake. Wama malakat aimanukum, pia muwe wema kwa wale ambao mmewamiliki kwa mikono yenu ya kuume. Simuone huyu si mtumwa tu, si suria tu, tena maneno mazuri kwako hapati, msaada kwako hana, ihsani hatendewi. Allah kaamua uwe ni mtu mwema popote ulipo, kwa wowote wale ambao wako pamoja na wewe, karibu na wewe, au utakutana nao, uwe ni mtu mwema. Huo ndo Uislamu. Wabidhil qurba wal yatama wal masakin, yani wa ahsinu ila al aqaribi, na kuweni watu wema kwa ndugu zenu wa karibu. Ndugu wako, ndugu zako upande wa mama, ndugu zako upande wa baba. Ahsinu ila al aqaribi, kuweni ni watu wema, muwatendee wema watu wenu wa karibu. Ammatun, kwa ujumla wao. Wa ila al-yatama wal masakin khassa, hasa hasa hao wa karibu uwatizame waliokuwa ni maskini au mayatima. Kwa ujumla uwe ni mwema kwa ndugu zako wote, lakini katika ndugu zako kama kuna yatima anastahiki special care, huyu umjali hasa hasa. Kama kuna masikini umwangalie sana. Waljari dhil qurba, pia uwe mtu mwema kwa jirani ambaye pia ana ukaribu na wewe wanasabu, munaishi jirani alafu ni mtu wako wa karibu. Yani aljaru alqarib, jirani wa karibu. Falahu alaika haqqul jiwari wa haqqul qaraba, jirani wa karibu ambaye jirani ndugu ana haki mbili kwako. Ana haki ya kuwa ni jirani yako kwenye makazi, halafu ana haki ya kuwa ni ndugu yako katika nasabu yenu. Kwa hiyo umjali sana, umfanyie wema. Waljari aljunubi, na jirani yule ambaye hayuko karibu na weye kwa nasabu, lakini ni jirani pengine kwenye makazi, mtaa mmoja, nyumba zimekabiliana, zimepakana au vinginevyo. Si ndugu yako kwa nasabu, lakini ni jirani yako pale mnapoishi. Aljarul ajnabi, yani huyu ni jirani kwa makazi, lakini ajnabi, si katika nasabu yako. Pia mfanyie wema kwa haki ya ujirani. Alladhi, huyu ni mtu ambaye la qarabata bainaka wa bainahu, hamna ule ukaribu wa nasabu baina yako na yeye, muna ukaribu wa makazi. Uwe mtu mwema kwa jirani. Lakini wengine wanauza nyumba wakakimbia mtaa, wasema pale sipaelewi elewi, watu walionizunguka wote mashaka. Waislamu lakini hawana insafu na watu wengine, msiba unakuwa. Wasahibu biljambi, pia uwe mtu mwema kwa yule sahibu wako mliyekaa karibu. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas amesema sahibu biljamb huwa rafiqu fi safar, huyu ni yule mtu mnayeambatana kwenye safari, mko melini mkakaa kwenye siti moja, au kwenye basi, kwenye ndege, au muna business trip, mnatoka hapa Afrika mnakwenda zenu Asia, labda Thailand, wapi, Huyu ni sahibu biljambi. Arrafiqu fi safari, ni mtu mnayesuhubiana kwenye safari, anakuwa ni sahibu biljambi kwa mujibu wa Abdullah ibn Abbas. Waqala Zamakhshari, mwanachuoni mwingine Zamakhshari amesema, huwa alladhi, sahibu biljambi ni mtu ambaye sahibaka imma sahibuka, huyu ni rafiki yako, ni mtu mliyeambatana naye, mmesuhubiana naye, imma rafiqan fi safari, inawezekana muko pamoja tu kwenye safari, au jaran mulasika, au inaweza kuwa kwenye makazi yenu ni jirani ambaye nyumba zimepakana, au sharikan fi taallumi ilmin, au ni mtu mnasoma pamoja, ni mshirika wako katika harakati za kutafuta elimu. Huyo ni sahibu biljambi, uwe mtu mwema kwake pia ni amri ya Allah. Au qaidan ila jambika fi majlisin, au ni mtu ambaye mmekaa pahala yuko karibu na wewe kwenye kikazi au makazi, kama hivi tulivyokaa msikitini, tumo wengi wala hatujuani, pengine hata majina hatujuani, lakini likitokea lolote jirani yako wa karibu ni huyo uliokaa naye, unatakiwa wewe uwe mwema kwake, uwe mtu mwema kwa mtu utakayekuwa naye uko naye karibu. Lakini sasa hivi ukipata accident, umeanguka na pikipiki au gari, watu wanaangalia vilivyomo kwanza, wala hawakuangalii wewe, na ikiwezekana wanakumaliza kabisa, uondoke haraka, wachukue vilivyopo. Hata wakija polisi hawakuti mali yoyote mle kwenye gari. Msiba uliopo Waislamu, lakini hawafahamu nini dhima ya Uislamu wao kwa watu wengine. Kwa hiyo sahibu biljambi ni mtu aliye karibu na wewe kwenye mazingira ya aina yote, kama hivi alivyosema Zamakhshari. Rafiki yako kwenye majlisi mmekaa karibu wewe na yeye, weye uwe na msaada kwake na yeye awe na msaada kwako, au ghairu dhalika, au mengineyo, mahusiano, ukaribu usiokuwa huo tulioutaja. Lakini sahibu biljambi, mtu ambaye yuko karibu na wewe kwenye hali fulani miongoni mwa hali. Mallahu adna suhbatin atamati bainaka wa bainahu, mtu ambaye mumesuhubiana kwa karibu baina yako na yeye, fa alaika an tar'a dhalika alhaq. Ukiwa tu uko karibu na watu, watu walio karibu nao na wewe, unapaswa uchunge haki hizi na wao, uwatendee ihsani. Hiyo imeanza wa bilwalidaini ihsana, alafu ikaendelea na mtiririko huu. Wote watu wao, wewe uwe ni mtu mwenye ihsani kwao, uchunge haki ya kila mtu. Wala tansahu, huyu uliye karibu naye usije ukamsahau. Kwenye manufaa mnufaike pamoja. Pengine mpo jahazini, limeingia maji, basi huyu wa karibu yako unaanza kumsaidia kwa kadiri ya uwezo wako. Waqila, na imesemwa pia na wengine waliotafsiri, wasahibu biljambi hiya almar'a, wengine wasema ni mkeo ndo sahibu biljambi, umemchukua mbali, sasa hivi uko na wewe biljambi. Yote ina maana hiyo hiyo tu. Popote utakapokuwa, aliye karibu na wewe ana haki ya kupata ihsani kwako kuliko aliye mbali. Wabni sabili, pia unatakiwa uwe mwema kwa ibnu sabili. Ibnu sabili anaitwa hivi, ibnu ni mtoto, sabili ni njia, ni mtu ambaye yuko safarini na kafika mahala kapata kidogo mtihani kwenye safari yake. Labda mtu anatoka huko nchi za Asia anakwenda zake Afrika ya Kusini, kapita hapa Tanzania. Tanzania yeye sio kwao, hana ndugu, mambo yakamharibikia, akutana na wajanja, wamempiga mzigo wake, wamemnyang'anya mali yake, na hapa hana ndugu. Kwa hiyo Waislamu wa hapa, hili ni jukumu lao.
Huyu anakuwa hapa hana baba hana mama, ni mtoto wa njia, yuko njiani. Kwa hiyo wale waliopo hapa, huyu jukumu lao wamfanyie ihsani, japo ya kumchangia nauli arudi kwao, asidhurike zaidi ya alivyodhurika, asiteseke zaidi ya alivyoteseka, mumfanyie ihsani. Ibnu Sabili ni mtu ambaye kapata kidogo mashaka kwenye safari yake au njiani kwake. Yani Ibnu Sabili almusafiru algharib ni mtu msafiri, yuko kwenye eneo ambalo ni ugenini kwake yeye. Sasa wenyeji wa hapo ambapo kwake yeye ni ugenini wanatakiwa wamfanyie ihsani, ni amri ya Allah pia. Almusafiru algharibu ni msafiri mgeni, alladhi, msafiri ambaye inqata an baladihi, yuko mbali na mji wake, mbali na nchi yake, wa ahlihi, yuko mbali na watu wake na jamaa zake, yuko mahala mbali na jamaa zake, hawezi kupata msaada wa karibu bila ya wenyeji wa hapa ambapo ana matatizo. Kwa hiyo Waislamu wanahimizwa, na huyu ni mtu wa kumfikiria. Kama kuna zaka basi hata zaka anapewa, sadaka za kawaida mtamsaidia. Hapa pamezungumzwa ihsani in general, mumfanyie ihsani. Mefahamiana? Ibnu Sabil. Wama malakat aimanukum, pia mnatakiwa muwe watu wema kwa wale ambao imemiliki mikono yenu ya kuume. Pia nao mkae nao vizuri kiutu, kwa mapenzi, maneno mazuri, muamala mzuri, muwafanyie ihsani waliomilikiwa na mikono yenu ya kuume. Yani almamalik, watu waliomilikiwa, watumwa, wawe wa kiume wawe wa kike, au wale tuliozungumza masuria, wanawake ambao mmehalalishiwa kukaa nao kama wake zenu bila ya kufungwa ndoa ya kwenda kuposa, kutoa mahari na nini. Sasa usimuone huyu ni mtu dhalili ukakaa naye kidhalili dhalili. Allah anasema na huyu umfanyie ihsani, ni binadamu kama wewe huyu. Wewe Muislamu umfanyie ihsani mtu kama huyo, kaa naye vizuri kiungwana. Almamalik ni watu waliomilikiwa, min alabidi walima, katika watumwa wanaume na watumwa wa kike, mukae nao vizuri. Allah aliyeumba ndo anatoa agizo hilo, sio fimbo mkononi, kajaa makovu kwa kupigwa, hapewi chakula akashiba, akiongeleshwa lugha sio nzuri. Allah hataki mambo hayo. Kaeni nao vizuri, muwafanyie ihsani. Aya imemalizia hivi. Haya ni maagizo aliyeagiza, anataka kuona yanatekelezwa, na yakitekelezwa haya maagizo, watekelezaji ndo wanaabudu, kwa sababu wanafanya walichoagizwa kumfanyia aliyeagiza. Mkifanya tofauti, Allah anasema inna Allaha, hakika ya Allah, la yuhibbu, hampendi, man kana mukhtalan fakhura, mtu mwenye majivuno anayejifakharisha. Kama umeambiwa uishi hivi na watu, wewe ukabirua ukafanya kinyume chake, wewe utakuwa ni mtu jeuri, ni mtu unopenda kujipandisha chati uonekane wewe tofauti na watu wengine. Kama unataka wewe uabudiwe hivi. Sasa Allah hampendi mtu mwenye kujivuna juu ya wenziwe. Hata huyo mtume, mtu mtukufu, khairu khalqillahi, yeye alikuwa ni mtu wa kawaida. Akikaa hakai juu ya kiti kama hivi nilivyokaa, anakaa chini hapo na watu wamemzunguka. Akiingia yeye mahala kuna watu, alikuwa anawakataza wasimsimamie, kaeni kama mlivyo. Akiingia yeye ndo anatoa salamu kwa waliopo, nyinyi ndo mnaitikia salamu yake. Alikuwa ni mtu aliyeyatafsiri haya mambo kwa vitendo, anaonyesha tabia nzuri.
Kila mtu alikuwa anajisikia ni rafiki yake. Kila mtu alikuwa anahisi mimi mtume ananipenda zaidi kuliko mwingine. Alikuwa ni mtu aliye karibu na watu. Tabia zake zilikuwa nzuri. Yeye hakupenda asifiwe na sifa hizi, mukhtalan fakhura, mtu mwenye kujivuna anayejifakharisha. Alikuwa ni mtu wa kawaida tu, anakaa chini, akisikia kidogo kujipumzisha, anajitupa tu hapo ubavu, mkono wake ndo mto wake, analalia. Hajasema nileteni godoro lile la Dodoma, nataka njinyoshe kidogo, anajitupa tu. Yani wanavyoishi masikini, na yeye ndo alikuwa anaishi hivi. Wayuhibbu alfuqara wal masakin, alikuwa anawapenda watu mafakiri na masikini, ndo tabia yake. Inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, Allah hampendi mtu mwenye kujivuna anayejifakharisha. Yani inna Allaha, hakika ya Allah, la yuhibbu, hampendi, mutakabbiran fi nafsihi, mtu ambaye ana kibri, anajiona katika nafsi yake. Yaanifu an aqaribihi, anakuwa ni mtu mgumu kwa ndugu zake mwenyewe. Hata mtu ukimwambia si una ami yako wewe pale mahala fulani, si uende nani kwa yule, ami nitakufa na shida zangu, sendi. Yani ndugu wa karibu hawamsomi vizuri ndugu yao. Sasa mtu kama huyo ana hasira za Allah. Inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, yani inna Allaha la yuhibbu mutakabbiran fi nafsihi, Allah hampendi mtu mwenye kiburi anayejitukuza katika nafsi yake. Yanifu an aqaribihi, anaishi nao vibaya ndugu zake wa karibu, anakuwa ni mgumu kwa jamaa zake. Wa jiranihi, hata jirani zake pia hawaelewani vizuri, hawamsogelei jinsi anavyokaa nao vibaya. Fakhuran, anapenda kujifakharisha ala nasi, juu ya watu wengine. Lazima watu wajue kuna tofauti baina yake yeye na vihande wa kawaida. Yeye anajikweza kila siku, Allah hampendi. Murtafian alaihim, siku zote yeye hutaka awe juu ya watu wengine. Yara annahu khairun minhum, katika akili yake huwa anaona yeye ni bora kuliko watu wengine wote. Kwa hiyo mambo ya wengine ni ya wengine na yake yeye ni tofauti na ya wengine. Mtu kama huyu hapendezi mbele ya Allah, Allah hampendi. Wa hadhihi alayatu, na aya hii jami'atun, ni aya mjumuiko, imekusanya mambo mengi. Jaat hathan ala alihsani, generally aya hii inahimiza kwa watu wafanye ihsani, aina zote za wema watu wafanyiane. Lile unalolipenda wewe, basi penda na wenzako pia wawe nalo hilo, kama Mtume alivyosema, la yu'minu ahadukum, haisabiwi kuwa ni mu'mini mmoja wenu, hata yuhibba li akhihi, mpaka ampendelee ndugu yake. Na undugu wa kiimani ni mkubwa zaidi kuliko undugu wa nasabu. Hata yuhibba li akhihi, mpaka ampendelee ndugu yake, ma yuhibbu li nafsihi, lile ambalo analipendelea yeye kwenye nafsi yake. Kwa hiyo kila mtu akipenda kheri kwa mwenzake, maisha yanakuwa mazuri, watu wote watakuwa wamekinaiana, wanapendana, kila mmoja ni mlinzi kwa mwenziwe, kila mmoja anampenda mwenziwe. Aya imehimiza ihsani kwa ujumla wake. Wastitradan limakarimi alakhlaqi, pia aya imehimiza tabia njema, ihsani kwa ujumla wake, na imehimiza tabia njema. Kwa hiyo yanakataliwa yale matendo ambayo watu wakiyafanya huwa yanaitowesha hiyo tabia njema, hayatakiwi. Waman tadabbaraha haqqa tadbiri aghnathu an kathirin min mawaidhi albulagha, anayeizingatia aya hii moja inavyostahiki kuzingatiwa, bimaana akayafahamu maagizo akayatia kwenye utendaji. Shekhe anasema Aghnathu an kathirin min mawaidhi albulgha, atakuwa hana haja ya kupata mawaidha mengi ya watu wenye balagha na fani. Haya akiyafahamu mtu akaishi kwa mujibu wa wasifu wa yaliyoelezewa hapa, basi huyu keshatoshelezeka na mawaidha mengi ya watu wa balagha, fani, mantiki, nini zingie, anakuwa tayari kajengeka kwenye tabia njema, ni mtu mzuri wa kheri. Wa nasaiha alhukama, pia anakuwa hahitaji sana nasaha za watu wenye hikma, wasomi, kwamba lazima wajumuike wasomi, wamsomeshe, wampe hivi na hivi. Akielewa hizi amri na mtu akazitia kwenye utendaji, hahitaji huyu mawaidha au nasaha za watu wakubwa wakubwa wabobezi. Thumma bayyana taala, alafu akabainisha Allah mtukufu sifati haulai, sifa za hawa watu. Watu gani? Mukhtalan fakhura, watu wenye kujivuna, wenye kujikweza. Akabainisha Allah sifa za hawa watu ni watu gani ambao wana tabia ya ikhtiali na tafakhuru, ni watu wenye gogi, wanajivuna, wanajikweza kwenye watu wengine. Sifa zao Allah amesema, bayana taala sifati haulai alladhina yubghiduhumullahu, Allah ametubainishia sifa za watu hawa, sifa ambazo Allah anazichukia. Sifa hizi Allah subhanahu wa ta'ala anazichukia. Mtu atakuwa anang'ara duniani, sayyid katika watu wake, lakini Allah hampendi, anamchukia. Akasema Allah, alladhina yabkhaluna, hawa watu kwanza ni mabakhili. Qur'ani ikimsifu mtu kwa sifa ya ubakhili, sio kwamba hatumii mali, anatumia, na hata kama sio wengi wanaonufaika na chake, lakini wako wanaonufaika. Wale wenye maslahi naye wananufaika naye. Ana mkono mwepesi, mrefu, mkunjufu, anasaidia. Lakini Allah anapomwita mtu kwenye Qur'ani yake bakhili, bimaana huwa anakwenda kinyume na instructions za umiliki, utumiaji, uchumaji wa mali. Anachuma sivyo, halali na haramu anachanganya, anamiliki sivyo alivyotaka Allah, na akitumia anatumia sivyo. Inawezekana anatoa sana, lakini kile cha sharia alichoambiwa kama zaka, sadaka, kaabudu alipwe, hataki kufanya hivyo. Atatoa kinachoitwa msaada wa kibinadamu, asaidie makundi kadhaa yenye watu wengi kwa mambo ambayo kwa manufaa yake ya dunia anaona anafaidika. Kwa hiyo huyu ni bakhili wa nafsi yake, yale ya kufanya alipwe thawabu zitakazomfaa maisha yake ya milele anakokwenda hafanyi, anajibakhilia yeye mwenyewe, hamfanyii Allah ubakhili. Anayoyafanya ni ya kumwangamiza yakampeleka mahala pabaya. Huko ndo anatumia, kwenye kheri anakuwa hatumii. Kwa hiyo hawa yabkhaluna wanakuwa kwenye matumizi ya kheri ni mabakhili. La yunfiquna amwalahum fi wujuhi alkhair, mali zao huwa hawazitumii kwenye zile njia za kheri zilizoainishwa. Mkifanya hivi ameridhika Mola wenu, itakuwa ndo mmeabudu, mnalipwa thawabu. Kwa hiyo sifa zao watu hawa wenye gogi wanaojifaharisha, alladhina yabkhaluna, ni watu wanaofanya ubakhili, wana tabia ya ubakhili, hawaridhiki kuwa wenyewe mabakhili. Wayamuruna nnasa bilbukhli, wanawaamrisha na watu wengine kuwa na hiyo sifa ya ubakhili. Kwa hiyo inawezekana katika jamii ya Waislamu wangependa kutekeleza nguzo ya tatu ya Uislamu ya zaka, lakini inakuwa ngumu kutokea wa kumfunga paka kengele akasema hebu tutengeneze utaratibu wa kidini, tuwe na chombo ambacho kwenye Uislamu kitafanya kazi hii.
Kuna watu wasema hiyo hatutaki hiyo, acheni tu bwana. Kwa hiyo kila mtu anatoa hiyo zaka, akitoa kwa siri, ni siri yake, hujui kapewa nani, ni kiasi gani, huyo mtoaji katoa alichopaswa kutoa au kapata fursa kwa sababu haonekani, anatoa kiduchu. Mazonge tu yanakuwa mengi, kwa sababu kuna watu wenye pawa wanazuia haya mambo ya kheri yasitendeke. Watende watu kwa mujibu wa taratibu zao walizopanga wenyewe, lakini wasitende kwa taratibu za Allah Muumba. Za Allah hazitakiwi, kwa sababu watu wana mambo yao na wao wanauza fikira zao kwa watu, na watekelezaji ndo hao hao akina sisi. Kwa hiyo utende wanachotaka wenye nguvu, usitende anavyotaka aliyewaumba wenye nguvu. Kwa hiyo mambo mengi yangewafanya watu waishi vizuri katika dunia hii ya dini, lakini kuna watu hawayataki. Hiyo dini ndo adui yao. Dini ikiwa na nguvu inawavunjia wao yale ambayo yanawaweka juu. Dini ikiwa na nguvu itawashusha chini, hawatokuwa tayari. Kwa hiyo Allah hawapendi, japokuwa wanang'ara duniani wanang'ara, lakini Allah hawapendi kwa sababu yale yake yeye Allah wanayakwaza hawa jamaa, wanatukuza ya kwao. Sasa nani atakubali? Na hata Allah mwenyewe hakubali, ana mambo yake kataka yatendewe kazi. Kuna wajanja hawayapendi, wanayakwaza yasifanye kazi. Kwa hiyo wenyewe yabkhaluna, wana sifa ya ubakhili, hawafanyi matumizi mazuri ya kisheria. Wayamuruna nnasa bilbukhli, na wanawaamrisha watu wakae kwenye hiyo tabia ya ubakhili. Bimaana kama ilivyo, wahum yanhauna anhu wa yanauna anhu, wao wenyewe wanawakataza watu wasiishi kidini, baada ya wao kukataa kuishi kidini. Wamejizuia wao wasiishi kidini, wanawakataza na watu wengine wasiishi kidini, waishi kwa mujibu wa taratibu zao wao. Ndio yale yale aliyosema Firauni, japokuwa tofauti matamshi. Firauni alisema ana rabbukumul a'la, kama yuko rabu anayetangazwa na Musa, mimi ndo niko top kuliko huyo, mimi ndo rabu mkuu. Kwa hiyo fateni ya kwangu, sitaki kuona haya anayohubiri huyu jamaa. Wapo hao watu mpaka leo na wanayafanya yale yale, sio kwamba watajitangaza mimi ndo Mungu ndo niloumba. Ile heshima ya kuabudiwa, kutumikiwa, kuuza fikra yake ikafanyiwa kazi na watu ni jambo ambalo linapendeza kwa watu wote wanalitaka. Kwa hiyo watapiga marufuku ya Mola Muumba ili yatumike ya kwao, haya ya kwao ndo yafanye kazi. Kwa hiyo yabkhaluna, wenyewe wanakuwa wanafanya ubakhili kwenye masala ya mapato na matumizi. Wayamuruna nnasa bilbukhli, na watu wote wanaamrishwa wafanye ubakhili, wasitumie kama hivyo walivyotaka Mola wao, wafanye utaratibu wa matumizi uliopo kwa mujibu wa taratibu za nchi. Naona yani, yamnauna ma aujaba Allahu alaihim, wanadhibiti, wanazuia yale waliyowajibishiwa na Allah. Nasema haya hayatekelezeki kwa sasa, yashapitwa na wakati, yalikuwa zama hizo. Wanazuia minal infaqi fi sabilillahi, katika kutumia gharama kwenye kuyaendesha mambo ya dini ya Allah. Hamtakiwi muiendeleze dini, muishi kidini, muitukuze dini, wanazuia. Wayamuruna ghairahum, na wanawaamrisha wengine, wao wenyewe shaligomea suala la dini, wanawaamrisha na wengine bitarki linfaq, waache kutumia huko. Maana ukitumia kwenye dini unapewa jina gaidi, na yatakufika ya kukufika. Kama ni mtu unayetambulikana una miamala ya biashara za kimataifa, wanafunga na akaunti zote. Dini ni tishio kwa watu wenye dunia yao, kwa hiyo wataikwaza tu, wataidhibiti tu.
Wanajizuia wao, wanawaamrisha na watu wengine wote wajizuie kwenye mambo na maagizo ya dini. Wal ayatu, hii aya fil yahudi, inawahusu Mayahudi, na ndio waliomiliki dunia mpaka leo. Nchi zote kubwa kubwa zenye nguvu zinasimamiwa na Wayahudi. Makampuni yote makubwa makubwa duniani yako under control na Wayahudi. Kwa hiyo tangu aya zinashuka, Allah anawapiga vijembe Mayahudi. Sasa hata na sisi tutakuwa tunaendeshwa na Mayahudi bila ya wenyewe kujua. Maana likitokezea hapa linaloonyesha heshima ya dini, utashangaa watu wanatoka duniani huko kwenye manchi yao wakaja hapa kuhoji na kudadisi ilikuwaje. Wasiporidhika, hiyo serikali yenu ya Waislamu ya maalhaji itaamrishwa ili hatutaki kuona, basi ndo mtakapoona nguvu inatumika, kamata huyo, dhibiti huyo. Kwa hiyo aya inawazungumza Mayahudi. Nazalat fi jama'atin minhum, ilishuka aya hii, Allah alikuwa anawasema kikundi fulani cha watu hao Mayahudi. Kanu yaquluna, walikuwa wanasema lil ansari, kuwaambia watu wa Madina. Si Madina ilitawaliwa na Mayahudi? Mtume alipokuja ndo kauondoa na kauvunja ule utawala wa Mayahudi. Kwa hiyo Mayahudi walikuwa wanawaambia wenyeji wa Madina, la tunfiqu amwalakum fil jihadi wasadaqati. Nyewe mjamaa mnamsikiliza tu anavyosema, zuieni mali zenu, msizitoe katika masala ya kuwezesha jihadi, wala msitoe mali zenu kuhusu sadaka, kusaidia saidia kwenye mambo ya kheri. Kila mwenye utajiri mali yake imnufaishe mwenyewe tu, wakati sio lengo. Aliyetoa maagizo haya akataja hivyo vifungu na aina vikundi vya watu: mpita njia, yatima, masikini, rafiki yako, sahibu yako. Wewe uwe ni mtu kielelezo popote utakapokutikanwa, watu wakusifie. Huyo mgeni akija, mkimfanyia yale anayostahiki kufanyiwa, atakwenda kusimulia kwao, sijapata kuona watu kama pahala fulani, nilikumbwa na mkasa mzito, lakini wamekaa na mimi kama ndugu yao, wameniliwaza. Nimeondoka pale sina chembe ya woga, wala sikuwa na masikitiko juu ya kilichonikuta. Watu zamani Uislamu ulipokuwa umestawi, walikuwa wanasilimu kwa tabia njema tu za watu, wala hajalinganiwa. Anasema hii ndo dini ya haki, na mimi ninapenda nisilimu, niwe katika dini yenu. Lakini leo nani atasilimu? Kwa lipi asilimu? Kwa sababu haya hayaonekani, hayapo. Kwa hiyo kuna watu wamejizuia wenyewe, kama hao Mayahudi ndo haki wameikataa, wanatengeneza na mazingira na watu wengine waikatae. Kwa hiyo walikuwa wanapiga kampeni Madina, wenye uwezo wasigharimie jihadi, na wanajua Uislamu unapigwa vita na huyo mtume wa Uislamu anapigwa vita. Wao wanapiga kampeni, musimlinde, musimsaidie, musisaidie kwenye jihadi. Sasa Allah kaamrisha jihadi, wao wanasema msifanye jihadi. Allah kaamrisha sadaka, wao wanasema msitoe sadaka. Ndio yaliyopo. Kwa hiyo Mayahudi walikuwa wanawaambia watu wa Madina, la tunfiqu amwalakum fil jihadi wasadaqati, mali zenu msizitoe kuchangia au kugharimia jihadi, na msizitoe kwa ajili ya sadaka, kuwapa wahitaji, msifanye hivyo. Sasa Allah ndo kaamrisha wafanye hivyo, wao wanaamrisha msifanye hivyo. Mwenye kuamrishwa amri mbili amsikilize nani? Wa hiya maa dhalika amma, lakini pamoja na kuwa ilishuka kwa sababu ya Mayahudi, aya ipo generally kwa watu wote, hata Waunguja na Pemba pia wamo wenye sifa hizo zinawahusu. Alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bilbukhli, wenyewe wanafanya ule ubakhili, hawatumii kwenye njia za kheri anazorizika nazo Allah aliyewapa mali, Lakini wanawaamrisha na watu pia wazuie mali zao zisitumike kwenye njia za kheri alizoamrisha Allah watu watumie huko mali zao. Jengine walilonalo hawa watu wabaya, sifa zao nyingine, wayaktumuna ma atahumullahu min fadli, wanayaficha yale ambayo Allah mwenyewe kwa fadhila zake kawapa. Kawapa iwe ni chenye manufaa kwa watu, wao wanakificha. Tumepita kwenye suratu Ali Imran, Allah kawawajibishia watu wa kitabu wayabainishe yaliyoandikwa kwenye kitabu hicho kwa watu, wasiyafiche. Fanabadhuhu waraa dhuhurihim washtarau bihi thamanan qalila, agizo walilopewa na Allah wamelitupa nyuma ya migongo yao na wakaliuza kwa thamani ndogo. Wametupa lile waliloagizwa, wakataka thamani ndogo ya dunia. Allah kawaambia, latubayinunnahu fi nnasi wala taktumunahu, kitabu nimekushushieni kwa ajili ya manufaa ya watu, wabainishieni watu, nyinyi mliokisoma wasomesheni na wenzenu, musifiche chochote kilichozungumzwa humo. Wao wakaficha, hawakuzungumza kilichozungumzwa humo. Wayaktumuna ma atahumullahu min fadli, wanayaficha yale waliopewa na Allah kwa fadhila zake. Yani maana yake yukhfuna ma indahum, wanaficha walivyo navyo, minal mali wal ghina, katika mali na utajiri wao. Yani kama kutakuwa kuna baitul mali, ni chombo halali kwenye dola ya Kiislamu, kinakuwa kinafanya tathmini ya watu wenye uwezo na kiwango cha uwezo wao. Wakati wa kutoa zaka ukifika, wanapiga mahesabu, wanajua kwa mali alizonazo fulani anapaswa atoe kiasi fulani. Wao wanatengeneza mazingira ya kuficha. Kama nisabu ya mbuzi wakifikia 40 utoe mbuzi mmoja, basi ukifika msimu wa kuja wakaguzi kukagua mifugo yake, anaigawagawa kwa watu mbalimbali huko maporini, wanyonge wanyonge, mshikie kwa muda tu, kama mwezi mmoja nitakuja kuwachukua. Wakija wakaguzi wanamkuta ana mbuzi 30 au 25, wengineo kawasambaza sambaza kwa watu. Na huko wakaguzi wakipita, kila mtu anamkuta huyo ana mbuzi watatu, huyo ana mbuzi 10. Hawa hawajafikia kiwango cha kutoa zaka. Mwenyewe ukifika msimu wa ukaguzi ukisha, anakuja kuchukua mifugo yake, anaenda nayo kwake. Wasije wakazoea hao maskini wakaja wakataifisha na wao, au wakazaliwa watoto huku wakawaficha. Anaficha mtu, anapanga mazingira ya kwamba asitoe zaka. Ndio ubakhili wenyewe huo. Anayo mali imefikia kiwango na ishapitiwa na mwaka, lakini ukifika ule mwaka wake wa kukaguliwa, anatengeneza mazingira ya kuonyesha yeye hajawa na mali iliyofikia kiwango cha kutolewa zaka. Kwa hiyo hatoi, anakwepa. Kama lugha ya sasa, anakwepa kodi, anakwepa kulipa kodi. Na hawa watu wanakwepa kulipa zaka. Na ndo kama hivyo sadaka za suna ndo kabisa hatoi. Wanaficha neema ambazo Allah kawapa. Wayukhfuna na'tahu alayhi salatu wasalam. Jengine walilolificha kwenye kitabu chao, wameambiwa sifa za huyu mtume wa mwisho mpaka na jina wakatajiwa. Wamefuta kila kitu ili wapoteze ushahidi, watu wao na wengineo wajinga wasifahamu kwamba yule mtume aliyekuwa anasubiriwa ndo huyu. Kwa hiyo kwenye mali wanaficha mali zao, hawataki kutoa zaka, na hata kwenye kitabu cha Allah wamefuta vitu vinavyoonyesha ushahidi wa kuwa Muhammad ni mtume aliyekuwa anasubiriwa, wakazifuta sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Almawjudu fi Taurati, sifa ambazo zipo kwenye Taurati, kazisema Musa kabla hajafa, na kitabu baada ya kufa kwa Musa kilikuwepo, wakakisoma na wenyewe walikuwa wanamsubiri mtume aliyeahidiwa akhiri zamani. Alipokuja na wakamfahamu ndo huyu, ndo alipoanza vitimbi na wakamkataa.
Wa atadna lilkafirina adhaban muhina. Na Allah kamalizia aya hii kwa kusema makafiri kama hawa, wa atadna, na tumeandaa, lilkafirina, iko kwa maarifa, tumeandaa kwa makafiri kama hawa wapinzani wa maksudi kwa Allah, tumewaandalia adhaba muhina, adhabu ya kudhalilisha. Kama leo wako watukufu duniani, itakuja siku waonekane dhalili katika ulimwengu ujao wa akhira. Yani hayyana liljahidina, tumewaandalia hawa wapingaji hawa wanaopinga maamuzi ya Allah. Liljahidina ni'matallahi, wale wanaopingana na neema za Allah, tumewaandalia adhaban alima, adhabu inayouma. Ma'al khizyi wal idhlali lahum, pamoja na khizaya na udhalilifu kwao. Kama leo wanang'ara watukufu, utukufu wao utaisha baada ya kumaliza maisha ya dunia. Huko mbele watakuwa ni watu waliohiziwa, waliodhalilishwa. Kutokana na muda zitoshe hizo aya mbili. Narudia tena mara moja, neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Waabudu llaha, na enyi watu muabudieni Allah, ishini maisha ya ibada. Wala tushiriku bihi shay'a, na hivyo mkiabudu tahadharini kwenye ibada zenu, msimshirikishe Allah na chochote. Musiwe na nia ya kukusudia mawili au matatu, mnamkusudia Allah, iwe ni Allah peke yake. Wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili muwafanyie wema. Wabidhil qurba, muwafanyie wema ndugu wa karibu. Waliyatama, na muwafanyie wema mayatima. Walmasakini, na muwafanyie wema masikini. Waljari dhil qurba, na muwafanyie wema majirani ambao wana ukuruba nanyi kwenye nasabu. Waljari ljunubi, na majirani ambao hata wasiwe jirani wenye nasabu na nyinyi, lakini muwafanyie wema majirani. Wasahibi biljambi, na mtu uliyesuhubiana naye karibu kwenye mazingira yote ya biashara, safari, madrasa, shule na vitu vingine. Wabni sabili, na mtu aliyeharibikiwa na safari yake hapo kwenu akawa yeye ni mgeni, mtendeeni wema. Wama malakat aimanukum, na muwatendee wema pia wale waliomilikiwa na mikono yenu ya kuume, kaeni nao kiungwana na muwatendee wema. Inna Allaha, hakika ya Allah, la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, hampendi mtu mwenye majivuno anayejifakharisha. Alladhina yabkhaluna, hawa ni watu ambao wana tabia ya ubakhili, wenyewe wanafanya ubakhili. Wayamuruna nnasa bilbukhli, na wanawaamrisha watu wengine wawe hivyo na sifa ya ubakhili. Yani wewe kama unapaa kiuchumi upae mwenyewe tu, uchumi wako usinufaishe watu wengine. Wewe si ndo unahangaika? Shughulika na ya kwako bwana, tusikuone unatoatoa msaada hivi, sijui misikiti kusaidia na mayatima, haikuhusu, achana nao. Wanaamrishwa watu wawe wabakhili. Wayaktumuna ma atahumullahu min fadli, alafu wanakuwa ni wenye kuyaficha yale ambayo Allah kwa fadhila zake kawapa, ikiwemo kwenye mali na hata kwenye kitabu cha Allah, miongozo ya kitabu wanaficha. Wa atadna lilkafirina, na tumeandaa kwa makafiri kama hawa adhaba muhina, adhabu ya kudhalilisha. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri aqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a.
Allahumma innaka qulta wa qawluka alhaq ud'uni astajib lakum faha huna nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu almi'ad. Anta alimun bijamii hawaijina faqdiha wa anta alimun bijamii uyubina fasturha innaka anta allamul ghuyub. Rabbana ati kulla sa'ilin minna mas'alata wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma rabbana sahhil lana ma nurid wa najjina mimma nakhaf bilutfika ya latif innaka ala kulli shay'in qadir. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Allahumma ashfi mardana warham mautana. Allahumma ashfi mardana warham mautana. Allahumma ashfi mardana warham mautana. Allahumma mudhhib al-ba's idhhab al-ba's ya rabban nas washfi anta ash-shafi la shifaa illa shifauk shifaan la yughadiru saqaman wala alama. Allahumma mudhhib al-ba's idhhab al-ba's ya rabban nas washfi anta ash-shafi la shifaa illa shifauk shifaan la yughadiru saqaman wala alama. Allahumma mudhhib al-ba's idhhab al-ba's ya rabban nas washfi anta ash-shafi la shifaa illa shifauk shifaan la yughadiru saqaman wala alama. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Ihdina Allahumma bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallin wa la mudillin. Silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka tuqlan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.